Nilisikia unasema unamfungulia, kuna nini tena?
Kama kawaida huyu ni mwalimu. Sasa huwezi mwalimu ukamtanguliza aanze kuongea na media wakati sisi tupo washereheshaji. Kwa hiyo naanza mimi kumkaribisha, alafu mwalimu atakuja atatupa data zake, na leo ana mengi ya kukueleza.
Kabla hatujaenda kuanza chochote mwalimu, kipi cha tofauti ulichokiona kwenye mchezo wa leo, mzunguko wa kwanza na mechi ya kwanza ya Young Africans kwenye mzunguko wa pili?
Tofauti ambayo nimechoona leo ni kama mechi zingine ambayo nimekuambia. Mudathir Yahya ameonesha yeye ni mchezaji sio mfalme tu wa Bakhresa watano. Mudathir Yahya maana ni mfalme wa viwanja vyote.
Umefikwa ni mwalimu, ishafika muda sahihi wa kumpa ufalme wa hapa Muda.
Sikiliza, sikiliza. Muda ameonesha ndo mchezaji ambaye tunasema namba 8 bora kwa sasa katika Afrika na duniani kwa sasa, namba 8 bora. Kwa kila mechi anafunga goli, asipofunga goli manake anaonesha jambo la tofauti. Tulimpa anamekuwa mfalme wa Bakhresa watano. Lakini katika mji wa Morogoro leo rasmi wana Morogoro wamesema Mudathir Yahya wanaita nini, Zanzibar finest au greatest, yeye ndo amekuwa mfalme tena Morogoro, kapiga chuma mbili. Cha kipekee tumeongoza ligi kuu tukiwa na pointi 43. Hiyo ndo jambo kubwa kuliko lote. Tumebakisha mechi 13, sio mechi 14. Yule ndugu yetu mai wetu yule ana pointi 3 zetu za msingi. Tunaenda katika kila mechi kama finali, kama nilivyokuambia. KMC wamekuja kupunguza tu magoli. Bakhresa watano apigwa chuma 5, Jamhuri amepigwa chuma 3. Kwa yoyote ambaye yoyote atahamisha kiwanja, kama apigwa chuma 5 atapigwa chuma 3. Tumeweka standard ambayo tumesema. Sasa umemwona Joseph Guede. Zile position ambazo nimekuambia mimi ambao striker duniani unazimuona ndo amevyofanya. Joseph Guede leo amepiga bonge la bichwa. Lakini tu kudra za Mwenyezi Mungu ndio zimeokoa KMC akakosa ile goli. Lakini kwa kipekee Yanga Africa ni muda mwafaka kwa sasa kuanza kumpa jina jipya Joseph Guede, kwa sababu mambo ambayo anayafanya ndio mafuadi wengi duniani, zile learning na receive ambayo anayapata ndio mafuadi wengi duniani wanakuwa na zile hesiki. Sasa tumemaliza mechi hii, tushafuta wanayanga, zimebaki mechi 13, lakini tuna Azam Federation pamoja na klabu bingwa ambao ni siku ya Jumamosi. Sasa tunawaambia mechi tushafuta, safari ambayo kituo cha kufuata naenda Chamazi katika next Jumatano na polisi, kama TFF hajaamua mambo yake. Waambie ambao wanapenda kualisha mechi hii, ni ligi kuu, ukialisha tu kiporo kinaweza kuharibika.
Kiporo kikachacha.
Kitachacha tu. Leo umeona pale watu wamewanga kama Tabora.
Ah, mwalimu,
Nimekuuliza leo umeona watu wamewanga kama Tabora?
Sijaona uangaji.
Hujaona uangaji. Hiyo ndio maana yake quality. Nikwambia muda mwingine tafsiri ya ubora wa timu inapimwa na quality. Ukiangalia leo kocha ambaye amekuja formation yake umeona kabisa ameweka mabeki watatu, sio amekuja na 4 2 3, yani amekuja na viungo wanne, watu wawili wakati na washambuliaji watatu. Huo ndio mfumo ambao ndio bora kwa ajili ya kuamua maamuzi. Lakini baadaye umeona amefanya rotation, wachezaji ambao wamevuja jasho. Kocha akasema hapana, Clement Mzize leo umetengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi ya kupata kufunga. Lakini Clement Mzize njoo apate nafasi kwa ajili ya mechi kubwa. Tunamwingia Joseph Guede, anamweka pale Kennedy Musonda bulldozer, mchezaji wa AFCON, lakini baadaye anamweka mtoto wa nyumbani Kibwana Shomari, shavu la kulia. Kocha anasema bado hapa kuna shavu la kushoto kutoka Kongo, Lomalisa waziri wa maji, kaa huku. Angalia rotation. Alafu anatoka pale baadaye katikati anamtoa Stephane Aziz Ki, magician. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Anaambia kaa pembeni, alafu nakuweka Hoka magician, mchawi mweusi huyo. Anapata nafasi. Sasa hiyo ndio ubora quality ya Yanga, ambaye anatoka anaingia, unapata quality ile ile. Hao wenzetu kwa nikuvae, ndio maana napenda kuaisha mechi. Leo kesho angecheza hapa. Mimi angecheza kesho hapa. Leo ungesikia anaanza kuchapana. Sasa leo huwezi kumuona mwana Yanga yoyote anaandamana kwa ajili ya refari, watu kumpiga refari. Hizo ni tabia za kisimba za kipuuzi. Leo hamna mtu yeyote pale anaenda kumfuata kocha wala refari. Lakini ungesikia Simba leo wanaenda kufuata refari au kocha wao. Hizo ni tabia za timu ndogo. Timu kubwa duniani unashinda, tunasema unashinda afu na mpira mkubwa mno. Kapigwa chuma 3, lakini KMC haistahili kupigwa chuma 10 kwa goli ambalo tumezikosa leo. Uliza maswali chuma 10.
Chuma 10.
Yaani leo niko vizuri sababu Morogoro leo hii yangu siondoki mpaka kesho.
Nilichokiona mimi baada ya urejeo wa Aziz Ki na Diarra, huenda wewe hujaona nilichokiona mimi. Namna ambavyo Diarra na Aziz Ki wamerejea Young Africans imeongeza nini?
Kwanza nimekwambia kitu kimoja. Hakuna goalkeeper bora sasa hivi. Nikwambia kuna magolikipa watatu, alikuwepo Williams wa Mamelodi, alikuwepo Djigui Diarra na goalkeeper national team ya Morocco, si ndio? Hakuna goalkeeper sweepers sasa hivi duniani. Duniani.
Yaani akina Baka akina nani wale wanajifunza kwa Diarra. Yaani Diarra akicheza manake ni kama center half au kama namba 6. Yaani anachukua nafasi ya watu wawili. Yaani anakuwa goalkeeper anacheza center half afu namba 6. Jinsi anavyochukua mpira afu anaanzisha nafasi. Ndio duniani makocha anataka kipa aina hiyo, sweepers. Yaani sisi wana Yanga muda mwingine tukakaa hivi tuweza kasema hii Djigui Diarra muda wote PSG, Manchester City au Real Madrid wanaweza kumchukua kwa sababu timu kubwa wanataka magolikipa sweepers. Umeona sijui? Umeona Williams kwa sababu ni bora kwa sababu ya sweepers. Umeona Onana kwa sababu ya sweepers. Sisi ndio tumepata goalkeeper bora ambaye wa AFCON. Ndio maana hata mashindano ya AFCON nishangaa kwa nini Djigui Diarra hajawa goalkeeper bora, kwa sababu ndio kipa ambao duniani wanahitajika vile sweepers. Iko cha kwanza.
Williams hakustahili.
We, yani kabisa tunaenda sokoni hapa. Williams yenyewe ameshindwa Tottenham. Yaani Tottenham Williams alienda, alikuwepo kule, akashindwa. Djigui Diarra hajashindwa. Yaani ndio goalkeeper bora wa Afrika. Ni goalkeeper ambaye amecheza finali ya CAF. Umeelewa sijui? Goalkeeper ambaye amefunga goli nyingi mashindano ya CAF msimu uliopita ni yeye. Williams ana kila sababu wa kumwangalia Djigui Diarra jinsi anavyo. Acha penalti na jinsi wa sipasi. Anajifunza kwa Djigui Diarra. Williams astahili mbele ya Djigui Diarra. Sasa cha muhimu ulizungumzia Stephane Aziz Ki Magician. Inawezekana hajafunga, lakini ile mikimbio yake, zile nafasi zake alizotengeneza, hiyo ndo balaa. Huyo ndo mwana Nickson Kibabage, shavu la kushoto la Morogoro. Nikwambia hivi, Morogoro ni nyumbani sisi Yanga Afrika. Nao ndo wamefanya balaa. Mwana Kibabage. Kwa masiala ni mwanangu. Hakuna namba 3 kwa sasa hivi barani Afrika kama Kibabage.
Kapteni wa Madunduka, kapteni wa Madunduka.
Sikiliza wewe, sikiliza. Makosa ambayo tunafanya katika mpira wa nchi hii, tunazungumza the past afu tunazungumza the future. Kwa sasa kind performance Kibabage na Shabalala. Shabalala lazima akae benchi aanze Kibabage. Hayo makosa tushafanya AFCON. Tumeenda na watu ambao hawakustahili. Wewe unafahamu hayo, si ndio? Kuna wachezaji ambao unastahili kwa sasa, ukiangalia current performance ni bora kuliko hao. Leo Mudathir na Chama nani bora? Chukua magoli ya Mudathir, chukua magoli ya Chama hayo. Hizo ndo balaa blaza. Ukiangalia current performance Mudathir ni bora mara 100 kuliko Clatous Chama anasoma. Unanielewa sio? Chukua Kibu Denis na Max Nzengeli. Huyu ana goli 8, jamaa ana goli 1. Lakini kwa sababu nyie mna matatizo, mnapenda kufananisha ni mbingu na ardhi au mnapenda kufananisha sio nini? Yaani kitambi na mimba, mjui kutofautisha ndio nyie sasa. Yaani kwa mfano Max Nzengeli ana goli 8, mnasema kiwango kimeshuka, lakini Kibu Denis ana goli 1, mnasema ni bora kuliko ule. Hizo ni bangi.
Kweli kabisa bro.
Yaani hii haihitaji kwenda shule, hizo ni bangi. Hayo ndio makosa ambayo mnafanya waandishi. Sasa leo mnaanza kumfananisha eti nimeona mpuzi mmoja eti anamfananisha eti Pacome Zouzoua, profesa wa mpira. Ivory Coast wenyewe wamekaa wamempa kijiji chake, wamempa jukwaa lake. Yaani wewe profesa, jukwaa lako ni hili hapa, unamfananisha eti na Chama. Muda mwingine sasa wewe una akili wewe kweli wewe? Yaani mtu jitu limebonda Ulaya huko, wamempa kijiji, wamempa mkoa, wamempa na jukwaa. Sikiliza wewe. Pole. Umesikia simu na leo simu na. Nazungumza, sikia mimi nazungumza kwa sababu nyie waandishi mtusaidie mpira katika nchi hii. Nyie mnaweza mkapoteza mpira. Kaka, mwezi huu Mudathir Yahya asipokuwa mchezaji bora wa mwezi kwa namba zake zile, tutaona hapa kuna shida katika nchi hii. Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Sio mapenzi ambayo ya chumbani wanasema ni bora. Mpira kila mtu anaona. Unanielewa? Mudathir anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi. Mpende msipende, mtake msitake.
Shukrani mwalimu.
Karibu.